Ebana, mambo vipi? Tumeona kwenye Instagram page ya Anjella kwenye Insta story ameweza kutupa alert ya kwamba atadondosha extended playlist yake. Sasa kiukweli tunaisubiria kwa hamu na itakuwa ni tarehe 5 ya mwezi wa 12 2021. Everyone is asking, sasa itakuwaje? Eti itakuwaje? Mimi mwenyewe nauliza kwa sababu mambo ni mengi mjini, tunajua muda mchache. Lakini pia Harmonize akaweza kuonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo ana shauku na anatamani tarehe 27 aweze kujumuika pale Nangwanda Stadium kwenye ile moja kati ya kitu ambacho watu wengi wanakisubiri cha homecoming back ya Ibra, ambako itafanyika na itakuwa heshima kabisa pale Mtwara. Watu wengi wanasubiri Nangwanda Stadium itakuwaje? E bana, watu wanasubiri kwa hamu sana. Kuna watu mbalimbali ambao watakuwepo, Anjella pia naye atakuwepo. I know I've been waiting for this lady tumuone akiperform kwenye stage for a long time. Hatujaanza kusubiri leo, jana wala juzi, tumekuwa tukisubiri kwa muda mrefu sana. Anyway, tunajua kabisa kwamba uvumilivu siku zote huwa anakula mbivu. Basi bidada huyu naye amevumilia, at the end of the time imekuja sasa, bosi wake amekuja mjini, na kama bosi kaja mjini, Anjella ametangaza rasmi tarehe ya kuachia extended playlist yake Disemba 5, 2021, EP yake. Sasa yeye mwenyewe anauliza itakuwaje? Kwani unaona itakuwaje? Eti unanisikiliza na kunitazama unasema itakuwaje hiyo extended playlist ya Anjella? Itakuwa ni ya moto, itakuwa ya baridi, itakuwaje? Everyone is asking, mi pia nauliza kwa sababu natamani nijue mengi kutoka kwa Anjella, itakuwaje hiyo extended playlist? Mambo yanazidi kuwa hot mjini, tena yanakuwa ya moto sana, mambo yanazidi kutaradadi, lakini si kama kawaida yetu tunasubiri tuone vitu vizuri kadri ambavyo siku zinazidi kusogea. Tunatamani tuone mengi yakifanyika na mengi hayo basi yawe yana faida kwa namna moja ama nyingine. Yaani faida kivipi? Because everyone will ask unazungumzia faida gani na vitu vingine kama hivyo. Anyway, hapa tuko tunazungumzia kwa namna ambavyo Anjella atapakia hiyo EP extended playlist, itauza mauzo kwa kiasi gani, itafika stream labda kwenye Audiomack, Boomplay, Spotify, Apple Music kwa muda gani, maybe ata make stream labda tuseme kwa mfano tu stream ya chini labda tuseme 1M ata make kwa muda gani, na ni ngoma gani itakuwa tamu kuliko zote. As we saw kutoka kwa posti mbalimbali za Anjella hivi karibuni, alikuwa anatutupia posti zenye mionekano tofauti tofauti, tukuamini ya kwamba hiyo extended playlist itatoka moja kwa moja ikiwa imeambatanishiwa na video zake katika hiyo playlist ya zile ngoma ambazo atakuwa yeye amezilisti, ambazo anataka kutusikilizisha tuone, je, hii EP ni tamu kuliko ya Zuchu, ipi imekaaje kuliko ya Rayvanny? Kwa sababu ipi ambayo inasumbua sasa hivi kwa upande wa industry ni extended playlist ya Rayvanny ndio inasumbua sasa hivi, hakuna nyingine. Ndio tunasubiri sasa hiyo ya Anjella itoke, lakini pia tukisubiri mambo mengine mazuri na makali ambayo yanakuja very soon. Na sisi basi kama ilivyo kawaida yetu tunasubiri tusapoti mziki mzuri, tuwasapoti wasanii wetu wafike mbali, maana tuna wasanii kibao kabisa ambao wanafanya vizuri. Tuna kina Zuchu, kina Nandy, wasanii kibao, na kazi yetu si ni kusapoti mziki mzuri. Maua Sama yenyewe ni bidada ambaye anajitahidi na anafanya vizuri sana katika industry ya mziki kwa upande wa watoto wa kike. And today nimezungumza kuhusiana na watoto wa kike, lakini pia nimekupa mfano, nimekupa na hicho kionjo kwamba Anjella hivi karibuni anaachia extended playlist yake na sio siku ya mbali, tarehe 5 mwezi wa 12. Kama naona unasubiri tarehe 5 mwezi wa 12 kama mimi, ni andikie tu kupitia comment chini ya video hii hapo, unadondosha comment yako unasema itakuwaje, kwa sababu yeye Anjella mwenyewe anaona kama haelewi itakuwaje hapo mjini. Lakini kama kawaida tukipata majibu kutoka kwako tukijumlisha na ya Anjella, basi tutajua tu itakuwaje hiyo siku, itakuwa more fire au itakuwa ya kawaida. Mimi ni Tetino wako DJ Dodo, subscribe channel yetu YouTube, lakini pia turn on notification. Bye bye.